Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA leo hii imefanya ukaguzi kwa wafanyabiashara na taasisi mbalimbali wanaodaiwa kulimbikiza madeni ya muda mrefu. Katika zoezi hilo, TRA ilisitisha shughuli za makampuni kadhaa ikiwamo ni pamoja na Corporate Security Service inayodaiwa zaidi ya shilingi milioni 300. Hata hivyo, duka la TSN lililopo Mikocheni lilifungiwa kwa muda leo hii kabla ya kuruhusiwa tena kuendelea na kazi. Mmiliki wa TSN Faruk Bagoza ameielezea Azam TV kuwa wameshalipa kiasi chote walichodaiwa, lakini sababu ya tukio hilo ni mawasiliano finyu kati yao na TRA.
14 ililetwa assessment na TRA ya milioni 218 ambayo utaona tumeitolea taarifa na sisi hatukuikubali, tukakaa nao vikao vingi tu, na mara mwisho kwa hesabu zetu sisi zilikuwa tulipe 81 million, na tukaanza kulipa milioni 15 kuonyesha kwamba tunataka kuclear ile 81 million. Tukapeleka barua hii hapa ambayo ni ya tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2015 ya kuambia kwamba tukae na tufanye mahesabu tena upya, kwa sababu hesabu hatuiungi mkono. Lakini badala ya kutujibu hii barua tunakuja kushtukia leo ndio wanatufanyia jambo hili. Lakini pamoja na hivyo tumeiclear hiyo milioni 203, alafu tuendelee kujadiliana nao. Lakini
Awali afisa elimu na huduma kwa mlipa kodi kutoka TRA Sihaka Sharif alitoa ufafanuzi kuhusu shughuli wanayoifanya.
Ni zoezi ambalo ni endelevu, limeanza muda mrefu. Tunawabaini walipa kodi ambao ni sugu kwamba hawajalipa kodi zao muda mrefu. Kwa tunajaribu kuwabaini kwa sababu tumewatumia taarifa nyingi kwamba waweze kufika kwenye ofisi yetu, na tunawaambia taarifa kwamba tunawadai, lakini mwisho wa siku hawezi kurespondi kutokana na zile taarifa ambazo tumewatumia awali. Kwa hili zoezi tunaloona hapa ni la mwisho kwamba tunawafungia biashara zao mpaka pale watakapokuja kwenye ofisi yetu na kulipa kodi zao stahiki.
TRA imesema zoezi hilo ni endelevu na wanaokaidi agizo la kulipa watakabiliwa na adhabu kali ikiwemo kufungiwa biashara wanaoendesha na vilevile kufikishwa katika vyombo vya kisheria.